Omwami Victor Kere oli PA wo mujumbe John Waluke nekelwachila bamasika chimbeka che Namang'ofulo mumasika ka Mayi Grace endalo ya luno abele nakano.
Omwami Waluke alisema kila wakati tunabadilisha sura ya watu wa kufanya vetting. Ndio sasa wale wanakaa kwa vetting si lazima hata akuwe mtu wa ofisi, ulola sa mayi umanyile babana bakhenyala musirekerenge Namang'ofulo muno, nese mbukula mayi yo ne mura mupaneli, na kekhala nachunguza sirekerenge sia Namang'ofulo, mwana sino okhoya anyole ebursary. Na ndio tukasema kama tumebadilisha, tumeweka huyu mama amefanya vetting Januari, tumekuja tumebadilisha tena mwezi wa 6, tumeweka tena mama mwingine tofauti. Kangali akhabali wasalonekha bimbi, huyu anaweza kunyima tena wa pili akunyime kweli? Na hiyo ndio mpango mheshimiwa mbunge ako nayo.
Khulondekhana ne sisomelo sie Namang'ofulo Secondary School abolile mbo sesikholanga bulayi mumakela kabwe ta khulondekhana nende bwimelesi bubi bwe sikuli isyo.
Na huyu principal mwenye amekuwa hapa Namang'ofulo, huyu mwalimu wangu namjua, namtambua vizuri. Lakini the former principal mwenye amekuwa Namang'ofulo hii alikuwa mwalimu mkora kabisa, na akauza mali ya shule yetu, akauza kila kitu, akaanza kutransfer walimu katika shule yetu ya Namang'ofulo hii. Na wakati mheshimiwa alisikia kwamba iko walimu sita wa TSC, huyu principal amewaandikia barua ya kwenda transfer na hana replacement. Omwami mbunge nga nanyola information hiyo kupitia kwa uongozi kama hawa kina Nalukesi na wengine, mheshimiwa akaandika barua kabola ali kamwe hakuna mwalimu atatoka Namang'ofulo kama hakuna replacement. Na huyo mwalimu alikuwa ametoa walimu wanne, walikuwa wameshaenda. Sasa shule inabaki tu kutegemea walimu wa board. Na ndio mnaona huyu principal aliingia kwa shule akapata deni ya 4.6 million katika shule yetu ya Namang'ofulo hii. Anauza tu, ati sijui ameemploy punda, sijui inafanya kazi gani kwa shule, sijui ameemploy nini. Hakuna kazi alikuwa anafanya hapo, kuuza tu mali ya shule na kufanya biashara. Na ndio mheshimiwa akatoa amri kwamba huyo principal awe transferred immediately, na akaenda wakatuletea huyo principal mgeni.
Abele nasaba principal olumuya khusikuli isyo mbo aambane nende society mala sikuli isyo sikhole bulayi khumwiko kuno.
Sasa principal, tunakuombea kwa sababu sasa hii ndio mwaka yako. Sisi hakuna kitu kingine tunataka, wewe umekuja na mheshimiwa atakushika mkono, lakini wakati wanatoa results za 2025, we want results za Namang'ofulo Secondary School.
Khumakhuwa ke bulindi abele nakano.
Mimi nimesikia iko vijana wanajihusisha na mambo ya bangi, na ndio imechangia kwa nidhamu na nidhamu hapa. Jambo ambalo limekuwa linatatiza sisi hapa Sirisia ni ile OCS ambaye amekuwa hapa Sirisia. OCS mwene oyo mheshimiwa nalanga kimikutano ke khupanga usalama na kutoa patrol ya maaskari jinsi ya kulinda wananchi na kupeana nafasi mzuri. Huyo OCS hakuwa anataka. Kazi yake ni Ijumaa kwenda kule Meru, anakuja na miraa gunia 6 na kuanza kumwaga katika constituency. Unaona, ana saa 2, saa 3 mpaka saa 8 wanaanza kukamata miraa na mambo nyingine. Lakini nyinyi mlisikia mbunge akiongea kwa sulwe. Mara kaloma ali, nalomilenga chairman we Western Caucus, nalomilenga mbunge we Sirisia, kwamba ndio watu yangu wa survive, nataka OCS wa Sirisia na OCS wa Lwakhakha wawe transferred within 12 hours. Bandu befwe, haikupita 5 hours, barua ilikuwa imetoka Nairobi. Sasa wale ma OCS wawili wameshatoka Sirisia, wameenda pande ingine kuchunga punda na kondoo na mbuzi mahali kwingine. Bakhurerere OCS mpya na ile OCPD pia mheshimiwa amebadilisha. Mambo ya usalama mheshimiwa amesukuma na iko katika kiwango kingine cha juu sana.
Nendipotera Bungoma Digital TV, nendi Namang'ofulo, nange sa the only right brother, omwana wa polisi.